Fungua nami katika kitabu cha Kutoka. Fungua nami katika kitabu cha Kutoka, yani Exodus, sura yake ikiwa ni ya 13. Tusome mistari miwili tu, mstari wa 21 na mstari wake wa 22. Kutoka 13, 21 and verse 22. Biblia inasema hivi, ama wacha tuanzie 20 ndio pate, tusianzie katikati. Basi Waisraeli waliondoka Sukothi wakapiga kambi huko Ethamu ukingoni mwa jangwa. Mchana Mwenyezi Mungu aliwatangulia katika mnara wa wingu kuonyesha njia, na usiku aliwatangulia katika mnara wa moto kuangazia, ili waweze kusafiri mchana na usiku. Mstari 22. Mnara wa wingu wakati wa mchana na mnara wa moto wakati wa usiku, kamwe haukukosekana kuwatangulia Waisraeli. Mungu aliwatangulia, aliwapatia direction kupitia kwa mnara wa wingu au mnara wa moto mchana na usiku. Na unaposoma pale Biblia inasema kwamba haukukosekana wakati wowote, ili apate kuwaongoza wakapate kufika katika ile nchi ya ahadi, wapate kusafiri, wapate kusonga vile Mungu ambavyo alikusudia. Na pia uliwasaidia kujua direction. Na zaidi ya yote, unapoona ilikuwa usiku, kuna uwezekano kwamba ikifika usiku unaweza ukafika mahali ukawa na uoga kwa sababu kuna giza, hujui nini iko mbele na kadhalika. Lakini napoangalia pale napata kutambua kwamba hawakuwa na uoga kwa sababu walikuwa na ule ujasiri, walikuwa na ule mnara. Ukiona moto unawaongoza, na kwambia hata kama kulikuwa na wanyama katika hiyo njia, wanyama wanahepa, maana wanaona hii si kitu ya kawaida, wanatoroka. Kama kulikuwa na vitu vya ajabu ajabu, vinahepa tu vyenyewe. Walilindwa hata mchana. Mchana kivipi? Hata kama kungekuwa na mapickpocket kwa njia, yani hawangeonekana. Yani Mungu aliwalinda. Hata kama kungekuwa na majangili fulani wezi, hakuna. Mungu aliwalinda na akawaongoza. Hali ya anga alikusudia ikawa sawa. Maana tunasikia mahali ambapo walinyeshewa wakakosa mahali pa kukaa, maana mvua inanyesha nyingi sana. Nafikiri mvua ilikuwa inanyesha nyuma yao ama mbele yao, hawaipati. Anyway, hayo ni mawazo yangu. Lakini kando na hayo yote, nikawa na tafakari tu kuhusiana na vile ambavyo walipewa ujasiri. Na nikawa namkumbuka mtumishi wa Mungu mmoja kwa jina Musa. Moses, kuna wakati alitoroka katika nchi ya Misri, kule ambako alienda kutoa wana wa Israeli. Na alipotoroka katika nchi, ukirudi pale nyuma kidogo kiasi, na alipotoroka kule alikuwa a wanted man, mtu ambaye amekosea, mtu ambaye ameua, mtu ambaye basi anatafutwa na ofisi ya mfalme, tuseme kama the office of the president inamtafuta kwa sababu ya kosa ambalo amefanya. The state inamtafuta kwa sababu amefanya kosa, hajafanya jambo ambalo ni sawa, kwa sababu na akatoroka, akahepa nchi hiyo, akaenda nchi nyingine, akahepa. Aliponyoka tu hivi, akapitia mpakani hivyo hivyo, akaishia. Na alipoishia sasa anatumwa na Mungu, hata hakuogopa. Anakuja mtu ambaye uko wanted, umetoka hapa kama watu wanataka kumaliza, wanataka kuangamiza, lakini unatumwa kwenda kuokoa wale watu wengine, unaenda sasa kufanya vitu against hawa watu ambao wanakutafuta. Ni kama umetoroka alafu unarudi hapa na bado mfalme labda ni yule ama amechange whichever, lakini unarudi katika nchi ambayo ulikuwa wanted. Na uogopi kwamba jamaa wanaweza kukumbuka, hey, huyu ndiye alikuwa anatafutwa na state, huyu ndiye alikuwa anatafutwa na serikali, huyu ndiye alikuwa anatafutwa kwa sababu aliua, amejirejesha. Jamaa alirudi tu bila uoga, akarudi anasema ametumwa na Bwana. Licha ya mambo yote akarudi kwa ujasiri. Na angalia, naona huyu Mose alienda hivyo kwa sababu kuna wingu fulani lilikuwa juu yake la muongoza. Kuna uongozi fulani wa Mungu, kuna uwepo fulani ambao ulikuwa naye. Wakati aliona moto, akavua viatu, akaenda mahali patakatifu, mambo yalibadilika. Unajua unapokuwa na Mungu mambo hayabaki vile tena. Mungu hutubadilisha kwa njia zake. Na Mose pia alikuwa na uwepo fulani, ndiposa alienda mahali ambapo alikuwa ako wanted, lakini hakuwa anaogopa. May that be our portion, kwamba Mungu anapotucommission kufanya huduma fulani, kufanya kazi fulani, kufanya jambo fulani, kwamba tutakuwa na ujasiri, tutaenenda na wingu, tutaenenda na uwepo wake, tutaenenda na presence yake. Na hiyo presence yake inatia ujasiri, inatia kutoogopa na kufanya vitu kwa njia zake. Wakumbuka kuna jamaa ambao walifika mahali wakanena wakasema, na ijulikane kwako e mfalme kwamba hata Mungu hatatuokoa, hatutainamia miungu ya mfalme. Hey.
Sema haya, utu jamaa na hata hatujasoma. Nyinyi ukiangalia walikuwa hawajasoma, hawana kisomo vile, lakini ukiangalia ujasiri wako nao, kumaanisha kwamba kuna uwepo fulani, kuna nguvu fulani walikuwa nazo. May that be our portion today, that in whatever things that we face, Mungu atutie ujasiri kwamba tukabiliane na kila kitu kwa ujasiri, maana Mungu hajatuumbia roho ya uoga, bali roho wa ujasiri. Mungu atutie huo ujasiri kwamba tunapofanya lolote tufanye kwa ujasiri. Wewe ambaye unasikia uhafifu hafifu hivi, uoga uoga kufanya jambo fulani, huduma unasikia uende usiende, Hata kama ni kuhubiri injili, kwenda kuchapa uinjilisti, haswa wakati huu ukizingatia of course masharti, please do it. Hata kama ni mnasafiri, unasikia kuhubiri, kama umekaa umetulia kwa kiti chako, ambia watu kuhusu Yesu. Unaweza ambia hata yule ambaye amekaa next kwako, unaweza ambia watu wawili watatu, tuzidi kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Kuwa mjasiri, usiogope, usimwonee haya huyu Mungu, usimwonee haya Yesu wetu. Ukimwonea haya naye atakuonea haya, then nani atalose? Mungu tusaidie, Mungu tupe ujasiri. Wacha wingu lako la moto liwe nasi wakati wa usiku, vile vile wingu lako likapata kutuongoza hata kwa mchana, kwamba Bwana uwepo wako usiondoke kwetu. Mungu tusaidie that we may go with your presence wherever we go. Tunaposafiri uwepo wako enende pamoja nasi, tunapofanya kazi uwepo wako enende pamoja nasi, tulalapo uwepo wako uwe pamoja nasi Baba, tufanyapo huduma uwepo wako enende pamoja nasi, katika hali zote uwepo wako enende pamoja nasi. Tulinde Baba, ongoza hatua zetu. As the Bible says that a man plans but God directs. God, may you direct our footsteps, O Lord. May you direct our plans, O God, as we plan, oh my Father, issues concerning our marriages, issues concerning our finances, our business, our jobs, our families, oh God, our country, everything, oh God, our even every department in our country, that Lord, every issue, Lord, may you guide us, oh God. Go with us. Let your presence go with us. Wacha uwepo wako enende nasi katika hali zote. Maana ni wewe tu tunatazamia, ni wewe tu tunatumainia Bwana. Asubuhi ya leo tuomba kwamba Mfalme, shika usukani, enenda pamoja nasi, maana wewe ni Mungu ambaye umetamalaki. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mkuu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Huenda uko pale ungependa kuokoka. Kuna yule ambaye alikuwa ametuma ujumbe mbeleni, hapo mbeleni kidogo akisema angependa kuokoka, kupeana maisha yake kwake Kristo. Huenda pia nawe pia ungependa kumrudia Kristo, ungependa kuokoka, basi wakati ndio huu. Ningependa urudie ombi hili pamoja nami ili ukapate kupeana maisha yako kwake Kristo. Labda ulikuwa umeokoka pia ukarudi nyuma, kuna mambo fulani yalikusonga ukapata umerudi nyuma, basi wakati ndio huu. Hebu rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo. Natubu dhambi zangu zote na makosa. Naomba unisamehe. Uliandike jina langu kwa kitabu cha uzima, na unifanye, e Bwana, kuwa mwana wako. Natubu dhambi zote, nioshe e Yesu kwa damu yako iliyotirika pale msalabani. Kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen. Amen. Mungu akutende wema yule ambaye amerudia ombi hili na akuongoze katika kila jambo. Baba, nasema ni asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amerudia ombi hili, ambaye amekurudia, ambaye amekiri Bwana, ameokoka kwa mara ya kwanza. Mungu, naomba kwamba muonekanie, mguse, muongoze katika njia zake ili azidi kutumainia katika hali zote. Asante Yesu, maana unastahili. Wewe ni Mungu mkuu na unaweza yote. Asante Bwana, maana mwanzo na mwisho ni wewe. Katika jina la Yesu Kristo, huyu mpendwa hatarudi nyuma tena. Amen. Amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Mimi hapa ni VMM, nashukuru sana, na iwapo basi umerudia ombi hili, feel free kuandika SMS yako. Andika tu SMS yako. Kwa wale ambao wanasikiliza redio, andika SMS yako na utume papa hapa studioni sasa hivi kwa nambari ya SMS ambayo ni 011 008 9270. Unaweza ukatuma pale SMS yako, niambie tu nimeokoka leo ama nimemrudia Mungu leo, na bila shaka Mungu atakutenda wema ili tuzidi kuomba baadaye kwa wakati wako. Kwa hivyo nambari ya SMS ni 011 008 9270. Kwa hivyo ukiandika tu pale, andika tu jina, si kwa kirefu, jina, alafu useme nimeokoka leo na utume pale, na Mungu akutende wema katika kila jambo. Mungu wetu ni mwaminifu. Shalom. Na kwa wale ambao wanatazama kupitia kwa YouTube channel ya kwangu, unaweza ukaandika kwenye comments hapa ili tuzidi kuomba kwa pamoja. Mungu wetu ni mwaminifu na atakutenda wema. It is well. Ni mwanzo mpya na Bwana Ni mkuu, atakuwezesha. Nakumbuka pia kusubscribe kwa channel yangu hapa. Kwa hivyo kumbuka kusubscribe pale na Mungu atakutenda wema. Pale chini tu subscribe, alafu finye bell button na utapata mengi zaidi. Na kwa wale ambao wameokoka, kuna himizo hapa kwenye mtandao, zidi kuhimizika na Mungu akutende wema. Shalom. God bless you.